Cases of human wildlife conflict in Laikipia County are on the rise despite ongoing efforts to control the movement of wild animals. Horticulture farmers from Kandorobo, Kambi, Simba in Melwa location, Laikipia West, have raised concerns after elephants invaded their farms and destroyed crops. Speaking to the press, a farmer, David Njoroge, expressed fears over the worsening situation, stating that the animals now roam freely in farms during the day, posing a threat to both livelihoods and safety.
Hii fence iko karibu na imewazuia kwa forest. Wamekata mara mingi, wamekata pande hii yote ya Kabishiba mara kadhaa, na ile shida tuko naye askari wanataka kusaidia sisi, lakini ni wachache sana, na tena hata gari inakosa kwa sababu ndovu ikiwa imekata pande ile ingine ya forest, gari ni moja tu. Ikiwa imekata pande hii ya Kilimaditi, gari ni moja tu na askari ni wachache.
Chakula tumepanda, na hiyo ndio ilikuwa tegemeo yetu ya kusomesha watoto. Tumechukua loan kweli, tukitarajia tusomeshe watoto kwa hii through hii ukulima, lakini sasa unakuta wanyama wamekuja wameharibu yote. Fence badala ya kutunza ile ya kwanza, serikali imekaa ikienda ikilodge mafence zingine, na ile ya kwanza imeshindwa na kumaintain. Sasa hii miradi yote ya kulonj watatumia mabilioni ya pesa na hii itakuwa ya manufaa kwa wakaaji, kwa sababu kama ile ya mbele imeanguka, hii ingine mna lodge na hii ingine ile ya mbele imeanguka. Sasa hiyo si hiyo ni hasara tupu.
The government, through the Kenya National Highways Authority, KeNHA, has launched the construction of a service lane to ease traffic.